Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Yustina Paulo Mhoja.
Unakaa maeneo gani? Unakaa wapi?
Nakaa Nyakalilo hapa.
Mtazamaji wa M24 Online Media, tupo na muasisi wa umoja wa wanachama wa Simba katika kijiji cha Nyakariro, halmashauri ya Buchosa, wilayani Sengerema, mkoani Mwanza, ambaye ni mama. Yeye alianzisha umoja wa kusaidiana wa wanasimba, wanachama wa Simba, lakini wameanza wakiwa wachache mpaka hivi sasa takriban wana miezi 8, lakini wana watu zaidi ya 140 na kitu hivi. Sasa tunataka kuzungumza naye kufahamu mengi kuhusiana na yeye, ushabiki wake wa Simba ulianza lini na mpaka hivi sasa nini ambacho anakifikiria katika klabu ya Simba. Mama, habari yako?
Simba nimeanza kushabikia nikiwa bado mtoto. Baada ya kuwa na nikasikiliza redio wakina Simba akisema anapigwa chenga ya kwanza, ya pili, nasikia goli. Mimi nilikuwa hamasa sana. Baada ya hata mimi mwenyewe nilikuwa mchezaji wa netball. Nilikuwa kwenye mpira. Kwa baadaye nikawa nimekosa namba, nikaolewa. Kwa baadaye nikawa nafikiria mambo ya mpira. Baada nimekaa baadaye 2022 tukaanzisha hiki kikundi cha Simba. Nilifanya sherehe, tamasha lilikuwa. Ikawa baadaye kwa mwaka baada ya kufungwa bado likawa limeenda, tukawa tumedorora sana. Baadaye ikawa imetokea baba yetu mmoja naye mchezaji wa Simba akawa amefiwa na mtoto wake. Baada sisi ndio wana Yanga akatoa kile kwenye msiba. Akawa sasa katibu akachukua tahadhari, akaanza kuorodhesha majina ya wanachama wa Yanga. Nilivyowaona moyo wangu uliumia sana, ikabidi niwatafute. Kuna siku ambaye tuliyekuwa naye kipindi cha nyuma, nikamwambia basi shida sisi tuendelee Simba yetu. Aliponiambia klabu yetu iko vizuri. Kwa baadaye nikaenda kama siku 3, siku ya 4 nikamtafuta muuza koromeo ambao ni muuza koromeo
Okay.
Nini ambacho kilikuvutia kuanzisha hili tawi la Simba Nyakariro? Okay. Una muda gani tangu ulivyoanza kuishabikia Simba? Yaani mpaka sasa hivi una miaka mingapi na Simba unaikumbuka Simba ipi ambayo kwako wewe ilikuwa ni Simba bora na mpaka unaikumbuka mpaka hivi sasa?
Okay. Kwa sasa hivi Simba unaitazamaje kwa usajili uliofanyika msimu huu?
Kwa kweli kwa usajili wa mwaka huu ninauona ni mzuri sana, hauna tatizo lolote, ambao wachezaji ambao tulikuwa tunawataka wamewaleta.
Okay. Unaweza ukanitajia kikosi cha Simba ambacho unakitazama kwa msimu huu kinaweza kikachukua ubingwa?
Kuna Miso, kuna Chama pale, alafu na yule mwingine aliyekuja huku Nada, na yule namba 6 anaitwa nani yule Ngoma, yani wako vizuri kwa kweli, wanaweza wakatuburudisha kwenye Simba yetu.
Yeah. Kwa mechi ya kesho ambayo ni fainali, wewe kama mwanachama wa Simba tawi la Nyakariro hapa Buchosa, unaizungumziaje fainali ya kombe la ngao ya jamii?
Kwa kweli naweza nikaizungumzia kwamba dakika 90 ndio zile za mwamuzi, lakini ubora tunao, tunaweza tukawafunga.
Na unatoa wito gani sasa kwa mashabiki wa Simba pamoja na viongozi Wa Simba kuhusiana na kurejesha ule umwambo wenu wa kuchukua mataji ya ligi kuu, FA pamoja na mataji mengine ambayo Simba inashiriki?
Yaani mimi hamasa yangu natoa hamasa kwa washabiki wa Simba kushikamana na kuwa imara sana na uongozi bora, wameshashikamana kwa kuwa wametuletea wachezaji bora.
Okay. Neno lako la mwisho kwa viongozi au kwa wachezaji wa timu ya Simba unawaambiaje wewe kama mshabiki unatoka Nyakariro kijijini kabisa huku Buchosa?
Mimi kwa kuwa niko mshabiki ambaye nayetoka Nyakarilo hapa, ninawapa moyo wachezaji wetu wahamasike kwa kucheza mpira kwa kujituma,